Walitumia kiasi ule ugeni wote, walituambia ile sanamu ya Mtakatifu Yosefu walilipia wao, ni gharama, nayo ilitakiwa lipi haraka sana. Tukaibeba tukaiweka pale. Chakula peke yake, pamoja na kwamba yule mwenzetu mwanauwaka ambao mlisoma kwenye group, mliisoma hiyo, anaweza kuelezea vizuri ni nani? Labda makamu.
Tumsifu Yesu Kristo. Labda yule mjumbe hakupendezwa, lakini si kwa tuliwahi kwenye kikao pale tuliona naye alichelewa. Hata vile vitu alivyovisema kwamba hakuvitumia vizuri, viliwekwa vibaya kama miogo na mandazi, sidhani kama alivitumia. Naona tu aliamua kusema. Sasa tulivyokuwa tunamfuatilia kwenye grupu, nadhani mwenyekiti wetu alitumia busara, alimvuta sana kumpa maneno ya hekima, lakini naye akawa na ujanja fulani, anayakubali lakini bado anapigilia msumari hapo hapo. Kwa hiyo hakuonyesha kushindwa, na matokeo yake tukaja tukasoma baadaye, imependekezwa na wajumbe afutwe kwenye grupu la jimbo. Sidhani kama ipo kwenye grupu la jimbo, hayupo.
Hayupo tena.
Sasa tunajifunza kitu pale kwamba tunatakiwa tuwe wanyenyekevu. Alafu ubaya ni kwamba kitu kile kilifanyika kwenye dekania yetu. Kwanza tu nimpongeze mwenyekiti, alinisumbua sana usiku kuniambia, makamu mwenyekiti, ukishindwa na kuletea. Niambia unaniletea nini? Nasema kule wenzetu wameshashindwa. Basi baadaye tena mwenyekiti akanipigia simu akaniambia nikushushe pressure, nikamwambia nishushe. Bwana Kinyerezi wamekubali kubeba jahazi. Na huyu mzee aliniambia kabisa, piga huwa garagaza, itabidi tuweke gari mafuta tutembee parokia kwa parokia, tuchukue mchango. Tutafanyaje na iko kwenye dekania yetu? Lakini anasema kuna mahali nimepategesha, Roho Mtakatifu nimemtuma na mimi. Naye akasema Bwana Roho Mtakatifu amenijibu, si Kinyerezi wamekubali. Sasa niwaambieni wajumbe kitu kimoja. Yale tuyapuuzie. Sisi ndio wenye dekania na tuliona tumenyanyuliwa vya kutosha, tuko juu.
Sana sana.
Hawezi kutusumbua kwa lolote kwa ile na ni mmoja tu. Na pengine tunahesabu ni kikundi cha watu fulani. Na tunaamini kabisa yule bwana hakula ile miogo wala ile mandazi, alichelewa. Tunamjua anaitwa director, ni muongeaji sana kwenye vikao vya jimbo. Wala hatusumbui. Tumsifu Yesu Kristo. Hongereni sana Kinyerezi.
Na ni mtata.
Ni mtata sana, alilaani na kusema vikao vya jimbo vya namna hiyo kulishwa wanaume, yani wanaume kulishwa chai, mhogo, hakutegemea kupata namna hiyo. Alafu kwenye chakula cha mchana akaambulia mifupa tu, alitegemea nyama. Anasema yani mmetuaibisha sana.
Mwenyekiti.
Alafu wanaume wanakunywa, eti waini nayo alikosa, wakati kulikuwa na waini madumu na madumu.
Mpaka tumeacha.
Mpaka tumeacha.
Kwa hiyo hicho ndicho kilichotokea, lakini tumeridhika, tuko comfortable kama alivyosema makamu.
Huyo atakuwa
Taarifa mwenyekiti.
Tunakushukuru sana.
Taarifa mwenyekiti. Yule bwana hata tulipokuwa Thomas More kule
Nenda katokea huko huko.
alianzisha utata vile vile,
ndio kwa huko.
na sosi ni yeye, mpaka ikabidi makamu mwenyekiti wa UWAKA jimbo aingilie kati kujaribu kusolve, lakini kwenda kuonyesha chafua hali ya hewa. Kwa hiyo kana yule bwana hiyo ni kasumba yake.
Basi
Kwa hiyo nafikiri sisi tumpuuzie.
Na yupo kwenye kamati ya maandalizi Visiga.
tunashukuru sana.
Nako najua watakuwa wameshamtoa.
Basi hali halisi ni hiyo.
Mwezi wa
Ulongoni tayari umetoa, tunakupongeza. Kingazi wenyeji wetu. Kingazi mwenyekiti.
Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote niombe radhi mwenyekiti, na pia nikupongeze kwa kuona inafaa sasa hivi katika vikao vya kamati tendaji ya dekania kushirikisha viongozi wa maparokia. Hiyo italeta chachu sana. Ila nimeshindwa kufika jana kwa sababu tulikuwa na maandalizi kidogo hapa, maana ukaona hujaniona. Mwenyekiti, sisi makao parokia yetu tuna mambo mengi. Mojawapo tulikuwa na askofu siku ya Ekaristi Takatifu hapa na majukumu alitupa. Sisi kama UWAKA lazima tuyatimize. Na tunajua kabisa kwenye dekania mwaka mzima tunadaiwa 552,000.